Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuwa nasi kwenye taarifa za jukwaa la KTN. Nisome kauli zako kabla hatujaenda kwa mgeni, kwa sababu naona kuna mmoja wenu hapa amemwelekezea maswali. Jukwaa itakuwa kama kusoma gazeti. Huyu ni Apollo Onyango akiwa Siaya. Mwingine anasema ni Musau akiwa Athi River. Shukran kwenu nyote. Maswali kwa mgeni wetu ni haya. Kwanza kabisa, BBI itatupea nafasi za kazi? La pili, inasaidia nini mwananchi wa kawaida? Hata kabla sijasoma jumbe zaidi, naomba umjibu huyo kwa sababu amekuelekezea maswali haya.
BBI haipendekezi kupatiana kazi. BBI inapendekeza marekebisho ya kikatiba na katiba vile itarule hii nchi yetu hii.
Kwa hivyo sasa yeye anaona haina maana kwake kama haitoi kazi.
Haipatiani kazi. Kazi ipatiani na katiba.
Kwa hivyo itamsaidia vipi mwananchi wa kawaida?
Ni document tu ya kuguide vile country ita operate.
Itaboresha maisha yake?
Italingana na vile wataleta hiyo draft referendum, wanataka kubadilisha wapi, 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 wapi na wapi, the content.
Mwingine anasema napenda kazi yako Zubeda, shukran sana. Swala nyeti Julius Yegon, mwalimu wa Murkan Narok. Mimi pamoja na Wakenya wenzangu naweza sema tumechoka na mambo ya kututenganisha kama wananchi, kwa kuwa ripoti ikitolewa hapo kesho naelewa matokeo yatawafurusha klasi nyingine ya wanasiasa matajiri. Tena ninajua hao wanalenga pale 2022 na si maslahi yetu, na wangeyaleta mambo hayo ya BBI kwa tamu yake Uhuru Kenyatta. Mwingine anasema ninatarajia kuona mwananchi wa chini kuangaziwa na kubuni kazi kwa vijana ili maisha iwe sawa. Mimi ni Isaac Kisa kutoka Machakos. Naona wengi wanaona kwamba kazi ndio namba moja, Haya mengine hatuyatambui.
Kazi, kazi. Namba moja.
Mwingine anasema matarajio yangu ni kwamba BBI hapo kesho ni kuona swala la usawa kwa uongozi wa kitaifa, isije ikiwa ni kutengenezea watu wa kabila fulani uongozi huku kabila zingine ndogo ndogo zikiumia. Ni Martison kutoka Narok. Mwingine anasema kwamba anatarajia kuona president akirudi kuwa waziri mkuu. Huyu ni Mark Nyikuli akiwa Nakuru. Mohamed Raka akiwa Zalamkadze kwa Jwala. Ninalo litazamia mimi ni kuona vyeo vikiongezwa na wanasiasa wakuu wakichukua vyeo hivyo. Sioni manufaa kwa Wakenya. Mwingine anasema BBI inafaa kuongeza mgao wa pesa za kaunti na kupunguza idadi ya wabunge katika bunge la taifa.
Wako wengi sana. Wako wengi sana.
Hata unapendekeza kwamba mpunguzwe. Huyu ni Jackson Kapticha akiwa Eldoret.
Wabunge wapunguzwe. Wapunguzwe.
Jambo Zubeda, naomba Wakenya tuache pupa, tungojee ripoti ya BBI inasema nini. Hassan Roba akiwa Garissa. Na kwanza Wakenya wakishapewa ripoti yenyewe siku ya Jumatano waisome. Sheria inasemaje kuhusu siku zitakazofuata baada ya wao kupewa ripoti?
Haya. Sasa tena ni safari ndefu sana. Wakishasoma hiyo ripoti vizuri wa Kenya, hakuna mahali watapatiana maoni tena. Kwa sababu maoni ilishapatiana na ripoti imetengenezwa. Kwa hii ripoti sasa mawakili wa kutoka pande zote, upande wa Uhuru na upande wa Raila, watakaa chini watengeneze inaitwa referendum draft bill. Hiyo referendum draft bill wakishaitengeneza iwe tayari, tena Raila na Uhuru waende watafute signature milioni 1 Kutoka kwa Wakenya.
Kutoka kwa nani?
Kwa sababu hii ni popular initiative, referendum through popular initiative. Watafute milioni 1 signature. Ukishapata milioni 1 signature ziende IEBC. IEBC ifanye verification. Ikisha confirm hii signature za ukweli, aseme sasa tunaweza fanya kura ya maoni. Hasa hii referendum bill hii wametengeneza hii iende county assembly. MCAs wapigie kura. MCA wakiangusha itakuwa imekufia hapo. Kwa sababu nitakana uwe upate 24 counties out of 47. So wakikosa kupata 24 counties out of 47, hiyo BBI itakuwa imekufia huko kwa county assembly na itakuwa imeishia hapo kabisa. So ikipita hapo ikuje now kwa national level, speakers wa county assemblies, kila speaker watatengeneza certificates mbili ya kuonyesha imepita. Wapelekee certificate moja Speaker National Assembly na certificate ingine Speaker Senate. Halafu sasa nitakana Speaker National Assembly na Speaker Senate wapate 24 certificates out of the 47 counties. Kishapata hizo 24 certificates, itaonyesha mswada ilipita kule chini. Ikishafika sasa National Assembly wa debate na Senate debate, itoke hapo iende kwa rais. Rais aidhinishe sasa hiyo mswada. Tena irudi kwa IEBC.
Na IEBC sasa itengeneze kura ya maoni, ndio Kenya wapigie sasa kura.
Lakini sasa tangu tulipoanza tumeangazia kwamba kuna mapungufu mengi ya kisheria katika mchakato mzima, kwa sababu hatujui, hakuna sheria ambayo inaeleza mchakato mzima wa kupigia kura katika mabunge ya kaunti. Hakuna vile ambavyo katika bunge la taifa kuna idadi thuluthi mbili lazima wapitishe na kadhalika. Katika mabunge ya kaunti hakuna.
Hakuna, kwa kaunti hakuna. Wanaweza kuwa wajumbe 15, wakiangusha ni sawa.
Wakiangusha ni sawa, hata kama ni wawili wakiangusha, hata wasipoenda katika bunge,
Ni sawa. Hata wasipoenda kwa bunge, hiyo bill imepita, imetupwa.
na kama ni wawili watakuwa na waseme tumepitisha, inapita tu hivyo,
Kama hakuna quorum, imeanguka.
kwa sababu hakuna sheria.
Hakuna sheria. Ndio kwa sababu tunatengeneza hiyo sheria saa hizi.
Na bado katika kuidhinisha saini hakuna sheria kuhusu taratibu za kuidhinisha hizo saini katika IEBC.
Saini kwa IEBC hakuna. Niambie IEBC wana verify namna gani signature?
Kwa hivyo hata mtu akipika zake alete ni
Kama mjumbe wananchi wanataka kutoa kwa kiti ku recall. Sheria inasema ile idadi ya kura ulipata watapata signature fulani, namba fulani, na hizo signatures zitakuwa verified na magistrate. IEBC wali verify na nani? Hakuna signature expert kwa IEBC. Lazima kuwe na signature expert na a legal person kama magistrate kuidhinisha hizo signature. Unakumbuka zile za ODM vile walipeleka wanataka katiba ibadilishwe, wakaambia signature ni forgery na ikaishia hapo, kwa sababu hakuna sheria. Ndio kwa sababu natunga hii sheria ili tusaidie.
Kwa hivyo mtu anaweza buni vitu vyake tu akavileta na
Na inapita.
Na ikija katika bunge la taifa, katika mabunge ya kaunti, sasa mswada huo ukiletwa bado hamna uwezo wa kufanya marekebisho.
Hakuna sahi, huwezi change hata full stop, hata huwezi badilisha koma, vile ilivyo tu mnapigia kura vile ilivyo.
Hata kama kuna sehemu ambayo mmependa na nyingine hampendi, hamwezi kusema kwa.
Hauwezi badilisha vile iko sahihi, hauwezi badilisha chochote. Ile bill vile inakuja mnapitisha, muangushe ama mpitishe vile ilivyo bila kubadilisha chochote, hata koma, hata full stop, kuna
Na ikifika kwa rais pia hakuna sheria ambayo inamueleza lazima utie saini mswada huu katika kipindi fulani.
hakuna. Anaweza kaa nayo hata miaka 10, hata miaka 2 ama miaka 3, hakuna sheria.
Na miongoni mwa mapendekezo ambayo mmeyatoa ni kwamba kuwe na mtu kutoka mahakama ambaye atafuatilia mchakato mzima wa kuidhinisha saini,
Tumesema expert wa signature na at least ule msomi mwenye ana kiwango cha kama magistrate kuconfirm hizo signatures.
na wao wenyewe wataidhinisha vipi, kwa kuzingatia misingi gani? Like, utajua vipi saini yangu? Wewe ni wakili ndio, utajua vipi saini yangu?
Si saini zinatoka kila region, so wanafanya meeting kama public participation. Wale walisign, ukienda kama watu kutoka Lugari, wale walisign kutoka Lugari kama ni watu 50 ama watu 100, wataitwa kwa baraza pale, una verify signature. Magistrate atakuwa hapa.
O, itakuwa ni kama sasa inawekwa wazi kama vile wakati wa uchaguzi sajili inawekwa wazi.
Itakuwa wazi wakati wa uchaguzi ya kuja, angalia signature yako ulisign hapa, verify, anaandika ana sign kando na verify kama ni signature ya ukweli. Hiyo ndio sheria tunaweka ili tujue ukweli kabisa. Bure tu mtu atacollect signature hizi za kutoka kwa M-Pesa shops. Unaona wale vile watu wanaregister mavyama, unapata mimi nilijipata niko kwa chama ingine sijui inaitwa Mzalendo Party. Kwa sababu walienda kwa M-Pesa wakachukua jina yangu na nini na details zangu. Right, unaweza pata tu hizo vitu na unajaza jaza na una sign na unapeleka IEBC. So nataka hizo signatures ziwe verified mzuri kabisa. Kama ni watu wa Lurambi, tunaita mkutano Lurambi, public participation vile katiba inasema, wa verify hizo signatures. Angalia hii ni ya huyu, hii ni ya huyu, hii ni ya huyu, mpaka hiyo 1 million signature iwe verified properly. Hiyo ndio sheria tunaweka.
Na umetueleza pia kwamba mnaliangalizia sana swala la mabadiliko ya katiba, kwamba yasiwe ni ya kufanyika kila mwaka au katika kila wakati mtu anasikia kwamba hajaridhika.
Ya, kila wakati mtu anajisikia anataka kubadilisha katiba, kwa sababu referendum ni kama uchaguzi mkuu, general election. General election inachukua kama bilioni 15. Tukienda referendum tutatumia karibu bilioni 12, bilioni 11. Kwa sababu lazima askari awe kila polling station. Lazima watu wapigie kura. Askari wanataka allowance. Material hii lazima iende printing, iprintiwe, ipelekwe kwa those polling station. Lazima kuwe na returning officer analipwa allowance. Lazima kuwe na presiding officer, lazima kuwe na hao tallying clerks. Ni general election, inahitaji pesa mingi. Kenya tunahitaji, si vijana wamesema hapo wanataka kazi. Hizo pesa tungeweka mahali pengine, vijana watengeneze factory, wapate kazi. Kuliko wewe ukitaka kubadilisha katiba leo ndio hii, oh, Savula akitaka kesho tena naanzisha kubadilisha. Hapana. Tunataka katiba. Kwa hiyo sheria tumesema katiba inaweza badilishwa Ama wanaweza audit kuchunguza katiba, weakness za katiba maybe baada ya miaka 10 ili tusaidie Wakenya.
Na alafu sasa umetueleza baada ya kamati ya kuhusu bajeti kupitia kuangalia mapendekezo yenu, kisha ndio itaenda katika bunge.
Yeah.
Endapo hawataridhika itakuwa vipi?
Kamati ya bunge ya budget wakikataa, Ni hivyo tena inakufia hapo.
Ni hivyo inakufa.
Tena mnaanza process afresh. Kwa sababu watasema hii inahitaji pesa na Kenya haina pesa. Wanaangalia budget committee inaangalia hii ni money bill, hii Wakenya lazima walipie. Ikipita kuna uwezekano Wakenya wata raise pesa ya kusaidia hii. Hata mimi nilikuwa na mswada kama huo ukaanguka, kwa sababu nilikuwa na mswada ya kubadilisha katiba ili mawaziri watoke bunge. 12th, nini, 10th parliament. 11th parliament, sorry. Haikupita kwa budget committee kwa sababu alisema wanahitaji pesa ya referendum. Waliniuliza tu tuonyeshe tutatoa wapi pesa ya referendum. Na ikakufia hapo. So budget committee isipofanya pre-publication ya hiyo bill imekufa.
Kwa sababu kuna mmoja ameuliza hapa, hiyo sheria ambayo mnataka kutengeneza, quorum isipotosha, sheria ikwame, kisha itakuwaje?
Quorum, National Assembly mainly quorum si issue kubwa kwa sababu wajumbe sisi ni wengi. Anytime hiyo ni kazi ya chief whip. Anaangalia miswada gani zenye zina nguvu. Ana mobilize wajumbe. Unapigiwa hata simu ukiwa nyumbani, kuja bunge leo kuna mswada fulani. So quorum si tashwishi hapo. Chief whip yuko wa upande wa serikali na upande wa upinzani. Hiyo ni kazi yao kuleta wajumbe bungeni wapige kura.
Mwingine anasema BBI haitapita referendum kama haijapunguza MPs, governors na MCAs. Bila hiyo itakuwa kuharibu mali ya umma. Wakenya wameamka.
Lakini ni ukweli wajumbe tuko wengi sana. Tuko wengi. Kama mimi huwa naona Lugari constituency ni ndogo sana kwangu.
Kwa hivyo ungetaka iondolewe?
Hapana. Sio ati kuondolewa. To create constituency kulingana na population ya watu. Kuna constituency zingine Western huku naangalia constituency ina wapiga kura 44,000. Nyingine ina wapiga kura 42,000. Sema hizi constituency namna gani? Hizi kiunganisho na resources ziletwe nyumbani vizuri, tutasaidia kuweka maendeleo kuliko kuwa na vitu vidogo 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 vyenye havina maana. Wajumbe tunakaa bunge 347 MP, tunafanya nini? Mjumbe anapata mshahara shilingi 700,000. Ukiongeza na ma allowances na nini karibu 1,200,000. Hiyo pesa ingesaidia mwananchi mwenye anaumia huku nyumbani. Mimi inabidi mpaka ukimaliza mkutano lazima upatie watu kachai. Unaangalia tu watu vile wanakaa huko kijiji, unahurumia mtu. Hata pengine hana shilingi 100 ya kununua chakula ya jioni. Hizo pesa zingesaidia kuamsha viwanda kama Mumias, Pan Paper, Nzoia Sugar Company ili ziimprove economy ya area fulani.
Zubeda, kama BBI ni ya kuongeza vyuo itaanguka asubuhi na mapema. Huyu ni Gishinga Muita akiwa Gikondi Mukurweini. Unajua Wakenya tayari washakata kauli, yani wanachoka, wanasema kuna vitu vya maana zaidi ambavyo tungekuwa tunaviangazia badala ya kuongea kuhusu BBI ambayo wanaona inawafaa wanasiasa na wao.
Sahi kuna shida. Sasa kuna camp mbili. Na hizi camps sana sana zinachezewa Central. Kuna wale timu tu ya inafuata naibu wa rais. Nasema sisi hatutaki hiyo maneno ya BBI kama ni kuongeza kuleta vyeo. Wengine wanaita kama mjumbe mwenzangu wa kutoka Murang'a hapa anaita BBI Blue Band Initiative. Unamjua. So wasipochunga sana hii BBI tena inaweza waganya wa Kenya. Lakini the intention ilikuwa kuunganisha, kuleta Wakenya pamoja.
Naam.
Lakini vile camp ziko kuanzia kesho, kwanza siasa ya hii ya BBI hii kuanzia kesho ndio itadetermine siasa ya 2022.
Kwa hivyo sana sana haya ni mambo ya kisiasa tu, sie kwamba yanaenda.
Sasa imeanza, siasa imeanza mpaka 2022.
Unajua kuna mmoja ameuliza sasa, endapo BBI ni ya kuwaunganisha Wakenya, kazi ya NCIC ni nini?
BBI limechukua kazi ya NCIC.
Aye.
National Cohesion and Integration Commission.
Mtazamaji, sisi tuko ngangari. Kesho tutakuwa tukikuletea taarifa kamili kutoka Ikulu ya Rais kuhusiana na yeye kukabidhiwa rasmi ripoti na jopo la BBI. Kisha Jumatano tutakuelekeza katika ukumbi wa Bomas tupate kuona ikitolewa rasmi kwako wewe uweze kuisoma. Rais alisema tusome, tusingoje kusomewa, tutaisoma kisha wenyewe tutajiamulia kulingana na yaliyomo. Shukrani sana mheshimiwa kwa kuja.
Kutueleza kuhusu mnachokifanya kama bunge katika kubadili na kuziba mapengo ya kisheria yaliyopo. Shukrani sana kwa muda wako. Naye tumekuwa naye Mheshimiwa Ayub Savula ambaye ni mbunge wa Lugari na mwanachama wa kamati ya bunge kuhusu mabadiliko ya katiba, akitueleza kuhusu wanachokifanya kuziba mapengo ya kisheria. Na mpisha Ali Manzu ambaye yuko tayari sasa hivi na taarifa za KTN Leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema.